Mambo safi kabisa, karibu sana, karibu sana katika wakati mwingine, katika meza hii, katika Biblia Waziwazi. It has been a blessing wewe kuwa hapa. Tunashukuru sana kwa comment zako, na wengi wengi wengi, mchungaji, wanasema somo hili limewafungua macho, limewafungua macho.
Naam. Amen. Amen. Amen.
Na hiyo ndio furaha yetu ya kwamba tunapozungumza hapa haiendi bure, na neno la Mungu haliendi bure, lazima litimize makusudi yake.
Mhm. Mhm. Amen.
Karibu sana. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili na mchungaji na subscribe.
Amen. Boniface Makanda. Amen.
Asante sana.
Amen.
Turudi pale pale tulipoachia katika silaha.
Naam, naam, naam. Yes.
Ehe.
Silaha ya kwanza tumesema, ambayo tulisema kwa sababu mtazamaji wetu tukirudia, ni kitu kinaitwa wokovu.
Wokovu ndio.
Sasa nataka ujue kitu moja kuhusu wokovu.
Mm.
Wokovu si tu jambo la kubadilisha dini ama kubadilisha mahali pa kuabudu, hapana.
Mhm. Mm, mm.
Wokovu, salvation, unaposoma katika lugha la Greek, salvation inaitwa sozo.
Mhm. Sozo.
Sozo, S-O-Z-O, sozo.
Okay. Z. Okay. Mhm. Ndio.
Alafu kwa hiyo ni Kiibrania, samahani.
Mm. Ehe.
Kiibrania inaitwa sozo.
Mm.
Alafu kwa Kigreek inaitwa soteria.
Mhm. Soteria.
Soteria.
Ehe.
Mambo haya ni mazuri sana, ni muhimu sana mambo watu wajue. Sasa sikia, sozo na soteria inamaanisha the same thing.
Mm. Mhm. Mm.
Inamaanisha hivi.
Mm.
Wokovu ni gift ya Mungu.
Ndio.
Gift ya Mungu. Na hii gift inakuja ikiwa packaged, fully packaged.
Yes. Mm. Mhm. Mm.
Yaani ni kama kupata furushi la kitu. Ni kama sasa hii ndio furushi ama hii ndio gift ambayo inaitwa sozo ama soteria.
Ndio. Mm.
Na hii gift nikikupatia haujafanyia kazi yoyote wewe.
Mhm. Mm.
Umepewa for free.
Ndio.
Kwa hivyo usiringe nayo, umepewa for free.
Yes. Free.
Na hii gift ambayo umepewa moja hii, ndani ya hii gift iko na uzima, long life, promotion, afya, deliverance, everything you can ever desire or think of as a human being.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Yote imepatikana hapa.
Mm.
Because sasa sozo means being made whole, being saved, being made complete.
Mhm. Yes. Yes.
Whole inamaanisha unafanywa kukamilika, unaokolewa, being protected, being preserved, being given all that you need.
Mm. Mhm. Wow.
So salvation peke yake tayari inamaanisha umepewa chochote kile ambacho unataka, imekupa kile kinaitwa eternal life.
Wow. Mhm.
Eternal life inamaanisha nini?
Mm. Mm.
Eternal life inamaanisha a life with a beginning but a life that has got no end.
No end. Ndio.
It begins na haishi. That is what you received when you get born again.
Mm. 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 Mhm.
Ulipokea kitu inaitwa eternal life. Sasa hii unapopokea hii weapon inamaanisha hivi: kuanzia leo you will rest, God will fight for you.
Amen. Mm. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani vita sasa wewe ni kupumzika na kuenjoy.
Mm. Mhm.
Alafu Kristo anapigana vita.
Ndio.
Na hizo vita kumbuka Yesu alimaliza.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio silaha ya kwanza.
Amen.
Inaanzia pale.
Mm.
Because usipokuwa na hii silaha ya kwanza, hii silaha zingine hata ukizitumia hazitafanya kazi kwako au hazitakuwa effective.
Mm. Ndio.
But ukiwa na hii ina activate these other weapons to function for you.
Aha. Amen.
Unaelewa?
Naelewa.
Ni kama kwa mfano ukipewa bunduki na hujatrainiwa jinsi ya kutumia bunduki, it's irrelevant, itakumaliza hata wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini ukisha trainiwa na uapishwe officially, okay, unaweza kuwa unajua kutumia bunduki, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama huna leseni ya kutumia bunduki na wewe si askari, ukipatikana nayo unafanya namna gani?
Mm. Unakamatwa.
Unakamatwa. Kwa hivyo lazima uhakikisha kwamba number one, umetrain vizuri, number two, umesubscribe, yani uwe ni mmoja wao, number three, uko na leseni, alafu number four, unakubaliwa kutumia.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Hivyo ndivyo unaweza kutembea na silaha. La sivyo ukipatikana nayo umeshikwa.
Okay.
Silaha ya pili, the word of God.
Mm. The word of God.
Not just the word, the revealed word of God.
Mm. Mhm. Mm.
Biblia imeongea pia hapa kuhusu imani, kuwa na the shield of faith, ngao ya imani.
Mm. Mhm. Yes.
Imani hutokana na nini? Kusikia. Na kwa kusikia nini?
Kusikia neno.
Sauti ya Mungu, sauti ya neno la Mungu.
Mhm. Ndio.
Because kwa kila neno la Mungu lina sauti.
Yes.
Na ni ile revelation ama ufunuo wa neno la Mungu ndio unakuponya au unakusaidia wewe.
Mm. Mm. Mhm.
Usipopata ufunuo wa neno la Mungu, bila shaka haiwezi kukusaidia.
Yeah.
Neno la Mungu lazima upate ufunuo. Ufunuo inamaanisha nini? Lazima ujiulize wewe kama individual, kwa ile andiko ambalo unasoma, Mungu anakufundisha nini? Mungu anakuambia nini? Mungu anataka nini? Nafaa ujue kitu kimoja dada yangu, hata magonjwa, maombi haileti uponyaji.
Mhm.
That's why tulifundisha watu wengine siku nyingine, watu siku nyingine tukawaambia kwamba huwa hatuombei wagonjwa, huwa tunaponya wagonjwa.
Ndio. Mm.
Yes.
Na kwa nini tunaponya wagonjwa? Biblia inasema kwamba Mungu ulituma neno lake ili lifanye nini? Liwaponye.
Niwaponye.
Kwa hivyo neno la Mungu ni uponyaji.
Ni uponyaji.
Actually, one of the word, Greek word for the word of life, Greek word ni medicinal.
Mhm.
The word of life from the Greek inaitwa nini?
Mm. Mm.
Medicinal.
Medicinal.
Medicinal, hapo ndio walitoa neno inaitwa medicine.
Medicine.
Hapo ndio uponyaji unapatikana.
Aha.
Huwezi ukashinda silaha, vita vya rohoni pasipo kubeba neno la Mungu katika moyo wako.
Mm. Mm.
The only war you have ever won in your life and you can only win in your life is determined by the word of God you keep in your heart.
Mm. Mhm.
Ukiwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako, basi utashinda hizo vita.
Mm.
Biblia inasema kwamba neno la Mungu, Isaiah 55 verse 11, neno la Mungu haliendi na likarudi bure. Lazima litimize makusudi.
Mm.
Makusudi ni nini?
Mhm.
Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini?
Ndio.
The purpose kwa nini limetumwa. Kwa hivyo hili neno la Mungu linapoenda linarudi na miujiza.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo neno la Mungu ni silaha tosha kwa kila vita.
Mm.
Kwa hivyo namaanisha hivi, katika vita vya rohoni, unapoona umaskini unabisha mlango, usiende kufungua mlango.
Amen. Mm.
Tuma neno la Mungu ambalo linahusu utajiri wako, liende lifungue mlango.
Ndio. Amen.
Likifungua tu mlango hivi, umaskini ukiona utajiri, unafungua mlango, umaskini unapotea.
Mm. Amen.
Kama ni magonjwa inabisha mlango wako, tuma neno la Mungu la uponyaji, lifungue mlango.
Mhm. Ndio. Mm.
Don't respond to the door. Let the word of God concerning your situation respond to the door.
Respond.
Ikifungua mlango, the enemy disappears immediately.
Amen. Amen.
For anything you want, let that word you carry respond to the door.
Mm. Amen.
Labda adui anakuja, umekuwa ukipitia mambo ya udhaifu udhaifu. Biblia inasema kwamba the word of God is our strength.
Mhm. Yes.
Wacha strength ya neno la Mungu ifungue mlango.
Mhm.
Utashangaa. Biblia inasema kwamba the word of God is our joy and the joy of the Lord is our strength.
Mhm. Strength.
Sasa wakati adui anajaribu kukupiga na vitu ambavyo vitafanya ukae umekasirika au unakaa umekasirika, umekwasika, huna amani, tuma tu the word of God which carries what?
Mm. Mm.
The joy of the Lord. Wacha aenda respond kwa mlango.
Mhm.
Utatoka huko unafurahi tu mwenyewe unacheka. And one good thing ni kwamba your enemy will team up with you to laugh with you.
Mm. Mhm.
Even though watakuwa wanaelewa, wanacheka ni kama hawaelewi, ni kama mockery, they will still be laughing.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
That's weapon number 2.
Mm.
Weapon number 3, the blood of Jesus Christ.
Amen. Damu ya Yesu.
Hapa ndipo ngori ipo.
Mhm.
Hapa ndipo mafundisho potovu imejaa.
Ehe.
Hapa ndipo ujanja upo.
Ndio.
Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kukusamehe dhambi zilizopita, dhambi za leo na dhambi zijazo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Damu ya Yesu Kristo ina uwezo, wacha hivyo, tone ya damu inakuosha forever na unabaki forever.
Mhm.
Hata sio damu, sio tone, harufu ya damu.
Amen. How?
Nataka uelewe kitu kimoja. Macho ya Mungu iko very sharp, inaona kila kitu.
Mm. Ndio.
Macho ya Mungu inaweza kupenetrate huu ukuta na ione kile kiko huko ndani, kiko huko.
Mm.
Macho ya Mungu inaweza ikaona, ikapenetrate mlima, mwamba, a rock.
Mhm.
Itapita ndani ya mlima, ndani ya rock na ione kilicho kule.
Mhm.
Kuna kitu kimoja tu macho ya Mungu haiwezi kaona through: the blood.
Wow.
The blood. The eyes of God cannot see past the blood.
Wow. Kwa nini?
That's a mystery because blood is life.
Oh.
In the blood there's life. That is why in the Old Testament walikuwa wanaua mnyama, alafu hiyo damu ya mnyama inafunika dhambi, ili Mungu akija haoni dhambi, anaona damu ya mnyama imefunika.
Mm.
Na hiyo damu ilikuwa ina expire after 1 year.
Wow.
But when Jesus died, what happened? Damu ya Yesu nayo inaondoa dhambi. Haifuniki tu, inaondoa dhambi.
Inaondoa.
Are you getting me?
Mhm. Mm.
Now, there's something I want you to know. There's something I want you to know. The Ark of the Covenant. Umesoma kuhusu sanduku la agano?
Sanduku la agano ndio.
Naam. Kuwa tunasoma sanduku la agano lilikuwa limebebwa na wale watu hawaelezeangi exactly what it means.
Mhm.
Wanaelezea tu, unasikia wanakwambia sanduku la agano lilibebwa na manabii na watu, mtu mmoja akaguza akakufa.
Mm.
Sanduku la agano lilikuwa limetembea katika jangwa pamoja na wana Israeli. Sanduku la agano lilikuwa linamaanisha uwepo wa Mungu pamoja na watu wa Mungu.
Mm.
Yaani hiyo ilikuwa symbol ya Mungu kutembea katikati ya watu wake.
Mhm.
Sasa sanduku la agano lilikuwa na vitu vitatu ndani.
Na vile lilikuwa limetengenezwa, wacha nikwambie, lilitengenezwa na mbao.
Mm.
Very good mbao kutoka kwa mti fulani ambao ulikuwa umeelezewa katika Kiingereza ni cedar tree.
Mhm. Mhm.
Kwa nini ilitengenezwa na mti? Ilitengenezwa na mti kumaanisha mwanadamu.
Ndio.
Na juu yake ikawa imefunikwa na kifuniko ambayo imetengenezwa na dhahabu, kumaanishwa mbinguni, utukufu wa mbingu. Kwa hivyo hii sehemu ya mti ilikuwa inamaanisha humanity.
Mhm.
Hii sehemu ingine ya gold inakuwa inamaanisha divinity. Unaelewa sasa?
Mhm.
Sasa huku ilikuwa inamaanisha mwanadamu, juu yake ilikuwa inamaanisha divinity. Na hii sanduku la agano juu yake kifuniko kilikuwa ni cha dhahabu. Na hii kifuniko cha dhahabu kilikuwa na cherubim.
Ndio.
Cherubim ni malaika wa ranki ya juu sana.
Mhm.
Maana tuko na cherubim, tuko na seraphim na tuko na angels. They are all angels, but these titles are given based on the ranks.
Mhm. Mm.
Sasa cherubim ni wale wa kiwango cha juu sana.
Okay.
Na hao cherubim macho yao ilikuwa imefanya nini? Imetazama ndani ya nini? Ya sanduku la agano. Kumaanisha kwamba ni Mungu alikuwa anaangalia nini ndani ya sanduku la agano.
Mhm.
Na kilichokuwa kinaua watu ni kwa nini? Because Biblia inasema kwamba ungegusa sanduku la agano ovyo ovyo unafanya nini?
Unakufa.
Unauawa, unakufa.
Mm.
Ni kwa nini ulikuwa unakufa? Ni kwa sababu ya hizi vitu vitatu zilikuwa ndani ya sanduku la agano. Kitu cha kwanza ambacho kilikuwa ndani ya sanduku la agano ilikuwa ni the rod of Aaron, ile fimbo ya Aruni ambayo ilikuwa imezaa matunda.
Mhm. Mm.
Unakumbuka walipoiweka ndani ya hema, sanduku ya Aruni ikatoa majani, ikatoa matunda na ikatoa maua.
Ndio. Mm. Mm.
Kitu cha pili kilikuwa ndani ya sanduku la agano ilikuwa na ile mikate ile inaitwa mana ambayo wana Israeli walikuwa wanakula wapi?
Mhm.
Jangwani.
Mm.
Kitu cha tatu ambacho kilikuwa ndani ya sanduku la agano ni mawe matatu ambayo ilikuwa imeandikwa amri 10 ambazo Mungu alikuwa ameweka.
Okay. Mm.
Sasa kila mwaka Biblia inasema kwamba walikuwa wanaua mnyama, wanaleta damu, alafu kuhani mkuu anakuja na damu kwa mikono yake, ananyunyiza juu ya kifuniko hicho, kifuniko ambacho kilikuwa kimefunika nini?
Mm.
Sanduku la agano.
Agano.
Na hiki kifuniko kimetengenezwa na nini? Na dhahabu.
Na dhahabu.
Kwa nini walikuwa wanamwaga damu, wanamwaga juu damu? Ili huyu Mungu ambaye anaangalia kwa kifuniko, akiangalia asione zile vitu ziko pale chini vitatu. Zile vitu vitatu vilikuwa ni nini?
Mhm.
Ilikuwa ni fimbo, mana na mawe.
Fimbo na mawe. Ehe.
Ilikuwa inamaanisha nini haya mawe matatu? Ilikuwa inamaanisha hivi. Fimbo ilikuwa inamaanisha man's rebellion towards God's choice of leadership.
Mhm.
Unaelewa? Ni kwa sababu wana wa Mungu walikuwa wanabishania uongozi.
Mhm.
Na ndiposa Mungu akajichagulia kiongozi ambaye alikuwa ni nani?
Ndio.
Ni Aruni. Hivyo basi hiyo fimbo ilikuwa inamaanisha mwanadamu alikataa uchaguzi wa Mungu wa uongozi.
Mhm.
Number one. Number two, hiyo mana ilikuwa inamaanisha man's rebellion on God's provision. Mwanadamu alikataa chakula cha Mungu jangwani, akawa anataka arudishwe wapi? Misri.
Mhm.
Kitu cha tatu ilikuwa ni nini? Mawe matatu. Man's rebellion on God's law. Mwanadamu alikuwa amekataa kutii amri za Mungu, zilikuwa pale ndani.
Mhm. Mm.
Sasa kwa sababu hizi vitu vitatu ambazo Mungu alikuwa ameweka, amejiattach nazo, mwanadamu amezifanya, ukiguza unauawa.
Ndio.
Sasa ni kwa nini damu ilikuwa inawekwa juu ya sanduku la agano?
Mm.
Damu ilikuwa inawekwa juu ya sanduku la agano ili Mungu akitazama asione uasi wa mwanadamu kwa kukataa uchaguzi wa kiongozi, asione uasi wa mwanadamu kukataa chakula ambacho Mungu amewachagulia, na asione pia nini kuasi kwa mwanadamu juu ya dhambi.
Mhm. Mhm. Provision, ndio.
Hivyo basi akiangalia hivi anaacha kuziona, hivyo basi haumizi wanadamu.
Mhm. Wow.
Unaelewa?
Naelewa.
Sasa hiki kifuniko ambacho kilikuwa kimefunika cha dhahabu katika jina la Kigiriki, Hebrew na mpaka wa leo kinaitwa Kaporeth.
Mm. Kapo Reth.
Reth. Sema Kaporeth.
Kaporeth.
Kaporeth inamaanisha mercy seat.
Kaporeth mercy seat.
Mercy seat means grace.
Mhm.
Sasa ilikuwa ni mercy seat whereby Mungu alikuwa anakaa, na kwa sababu ya huruma za Mungu kwa hii kifuniko zinaishia kwa hii kifuniko, hazifiki chini kuua wanadamu.
Mm.
Hivyo basi Yesu Kristo alipokuja akakufa msalabani, alipokufa msalabani damu yake ikatiririka.
Mm.
Sasa damu yake ilipotiririka haikuweza tu kuprotect mwanadamu, kupreserve zile vitu kwa mwanadamu.
Mm. Mm.
Hapana.
Mhm.
Yesu Kristo alifulfill law. Yani zile mateso ambazo mwanadamu angepata kwa sababu ya uasi wa kukataa kiongozi, kukataa chakula na kukataa sheria.
Mm. Provision. Ndio.
Yesu alifanya nini? Alikula hizo zote. Yani inamaanisha Jesus did not come to remove the law.
Mhm.
Jesus came to fulfill the law. So he took all those three laws, he consumed them, he fulfilled them.
Mm.
So in you, you are fulfilled because you fulfilled the law that There. Therefore, God can no longer punish you because of that sin. So the blood of Jesus Christ brought the power to preserve, to protect you. Kwa hivyo inamaanisha wakati umeokoka na uko njia sawa na Mungu, hakuna laana ya mwanadamu itakufikia, hakuna maovu ya mwanadamu itakufikia. Hivyo basi unaposimama kutangaza chochote katika ulimwengu wa rohoni, unapoapia mbele ya ulimwengu wa rohoni, ulimwengu wa rohoni ambao tunapigana vita, haukuoni kama mwanadamu tena.
Mm. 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 Mm-hmm.
Unaona Yesu ameingia katika ulimwengu huo, na unaona Yesu amekuja kutimiza yale mambo ambayo anataka.
Mm-hmm. Mm.
Hivyo basi vita vyako vya rohoni unavishinda kabla hujaanza kupigana.
Wow. Hey.
Eh? Injili.
We. Tuseme nini hapo jamani? Vita vyako unavishinda hata kabla hujaanza kupigana.
You only need to appear and the enemy disappear.
Maana damu ya Yesu tayari imefanya kazi.
Inayeyusha. This is the power of God. The blood of Jesus Christ stands for life. Yani inamaanisha hiyo kwa njia nyingine, kwa ufupi, kuna kitu kingine kizuri. Yani inamaanisha hata ukipigana na mtu yule ambaye hajaokoka, unapigana na yeye, yeye ndiye anaonekana na kupiga, lakini wewe hauonekani. Yaani umaifanya kosa, wewe ndio unahesabiwa umefanya kosa, mwingine haonekani. Harun na Miriam wote walisengenya Musa. Mungu anakuja anapiga Miriam na ukoma, Aaron anabaki anahesabiwa haki. Kwa hivyo wewe unafanya kitu na mtu mwingine wa dunia pia anafanya kitu. Yeye wa dunia anahukumiwa, wewe ambao umeokoka, Mungu anakuhesabia hukufanya chochote. In fact, Mungu hajaona. Mungu anasema, but Eva aliua. Eva yupi? Evah Mwalili. Siku gani? Siku fulani. Hebu niangalie Eva. Yesu akija kuangalia, Mungu akija kuangalia, anakuona through the mirror of who? Jesus. Sasa akikuangalia anaona tu, ai, Eva yako very clean. Sema hapana, aliiba. Ai, but mimi sioni. Why? Because the blood has justified you from your past, your present, your future sin. And let me tell you, what causes people's prayer not to be answered is what you call unrighteousness, guilt conscious. Sasa what Jesus does, he deals with our unrighteousness and he makes us the righteousness of God. What does it mean by being righteous? You get the legal standing right ya kusimama mbele za Mungu na unahesabiwa haki as though you have never committed any sin or any crime.
Wacha hiyo ingie, wacha hiyo tu digest.
Ingie kwanza, isele kwanza.
Sela.
Amen.
Wewe kuwa na wakati mwema na Mungu akubariki. Tuonane katika makala mengine.
Amen.